Face mechi kubwa kesho kuwazuia wasiweze kutangaza ubingwa mbeleni. Umejiandaje kuelekea mchezo huu?
Ya, kwa majina naitwa Mbwana Hamisi Kibacha, kapteni wa Dodoma Jiji FC.
Bwana,
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa maana tumepata muda mrefu wa maandalizi na ukiangalia tumetrain vizuri, programu za walimu zimeenda vizuri. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tuko vizuri kiakili, kiafya, lakini hata fitness nayo iko vizuri. Tunaenda kucheza mechi na Yanga, mechi ambayo naamini itakuwa ngumu kwa upande zote mbili, kwa maana kwamba wao wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu. Lakini malengo yetu sisi ni kuweza kupata pointi tatu ili kuweza kuondoka kwenye presha ya kushuka daraja. Na jukumu hilo tunalo sisi kama wachezaji ambao tunaweza kutimiza kila kitu ambacho walimu na viongozi wetu na washabiki wetu wanakihitaji. Kwa hiyo naamini kabisa katika kambi yetu tuko vizuri, morali iko juu kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Morali iko juu kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Yeah.
Maswali kwa mchezaji Mbwana Hamis. Swali kwa mchezaji labda Mbwana, mchezo wa kwanza tuliona mlipoteza dhidi ya Young Africans mkiwa nyumbani, mnaenda kucheza away na Young Africans.
Yeah. Na ndio. Yeah.
Mnapata pressure kiasi gani mnapokuwa katika viwanja vya away tofauti na uwanja wa nyumbani na mnaenda kucheza na timu kama Young Africans?
Of course mchezo unakuwa mara nyingi unakuwa na pressure kubwa kwa maana unakuwa na fans wengi, hususan kwa mchezo wa kesho lazima watakuwa wengi uwanjani kwa maana kwamba wakitegemea kupata matokeo ili watangaze ubingwa. Lakini sisi kama wachezaji tunatakiwa kucontrol hiyo pressure ili tuweze kucheza vizuri katika majukumu yetu, tuweze kutimiza kila kitu ambacho mwalimu ametuelekeza, tuweze kupata matokeo mazuri kwa sababu hilo ndo jambo la msingi. Tukibeba pressure ya nje ambayo tukiipeleka katika mioyo yetu na kuweka pressure kubwa zaidi, tutapoteza mchezo na tuweze kuto kufikia malengo yetu.
Mbwana, mpo nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu.
Yeah.
Ni pointi 4 pekee zinawatenganisha nyinyi na wale ambao wanaenda kushuka daraja ama kucheza michezo ya playoff kugombania kubaki ligi kuu.
Yeah. Ndio.
Mnapata pressure kiasi gani mkiona nafasi yenu katika ligi kuu nyinyi kama wachezaji?
Obvious kwenye hilo lazima tupate pressure kama wachezaji, lakini uzuri timu yetu ina wachezaji wa rank tofauti. Kwa hiyo sisi kama senior kwenye timu tunatakiwa tuimili pressure tuipeleke kwa wachezaji wetu ambao wengine wanaanza ili tuweze kuikwamua timu hapa ilipo, kwa maana kwamba sisi ndio wenye jukumu kubwa la kuweza kutekeleza hicho kitu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sisi kwa upande wetu kama timu, kama wachezaji hatuna pressure, tukiamini kabisa tunaenda kupata matokeo katika mechi zetu tatu hizi.
Swali kwa mchezaji, karibu.
Captain, na maswali mawili.
Yeah.
Kwanza, kocha na mchezaji wa Yanga wamesema kwamba kwa mechi ya kesho huenda kuwa kuna mabadiliko ya kikosi kwa sababu ya wachezaji wengine wamecheza sana na wengine wana injury na kuna mechi nyingine zinakuja, mechi ngumu zaidi.
Yeah.
Amesema kwamba kutakuwa kuna mabadiliko kidogo ya kikosi. Ninyi kama wachezaji hilo mnalipokeaje na litakuwa na faida kwenu kiasi gani au litakuwa na athari kiasi gani? Hilo swali la kwanza. Lakini pia hizi mechi za mwisho mara nyingi huwa ni mechi ambazo wachezaji huwa wanazichukulia kama swala binafsi.
Yeah.
Wanasema baada ya msimu kuisha kuna dirisha la usajili linakuja.
Yeah.
Wewe binafsi Mbwana Hamisi Kibacha kama captain wa Dodoma Jiji, hilo unalichukuliaje na unaomba kidogo tuainishe kuhusiana na hilo, wewe kama mmoja kati ya wachezaji wa Yanga.
Yeah. Ile swali la kwanza, sisi hatuangalii Yanga inakujaje, kwa maana kwamba tunaamini tunaenda kupambana na Yanga. Kwa hiyo haijalishi wamempanga nani, nani wamemweka nje au nani wamempumzisha. Sisi tunaamini kesho tuna mechi na Yanga, mechi ambayo kwetu sisi ni muhimu tuweze kupata matokeo ya ushindi ili tukae sehemu nzuri. Kwa hiyo hiyo ni mipango yao, naamini siwezi kuizungumzia hiyo kwa sababu hiyo ni mipango yao kama timu. Lakini kwa upande binafsi wa mchezaji, kila mchezaji naamini ana malengo yake. Lakini kuna malengo ya mchezaji mmoja mmoja, lakini kuna malengo ya timu. Sasa hivi tunapambania timu, lengo letu la kwanza. Lakini lengo la pili, mchezaji mwenyewe binafsi performance. Naamini mechi tatu siamini kama ni nyingi za kuweza kufanya wewe ukaonekana, msingi wote ulishautengeneza huko nyuma. Kwa hiyo naamini timu kama timu inamuona mchezaji au timu aliyokuwepo inamuona mchango wake mchezaji. Naamini ukiendelea kufanya vizuri, Mwenyezi Mungu akikushikia utafanya vizuri katika mambo ya kazi.
Swali la mwisho mchezaji, swali, karibu.
Kibacha, mnakwenda kukutana na timu ambayo inasifika pale inapoanza, lakini hata baada ya kufanya mabadiliko inasifika pia kwenye maamuzi wachezaji kuingia.
Yeah.
Kwenu wewe kama senior na mnapofikiria kwa namna gani namna ya kuwakabili Young Africans kikosi kile kitakachoanza, lakini hata baada ya mabadiliko?
Mwalimu hapa ametangulia kuzungumza kiufundi Na akazungumza kuna baadhi ya mechi zao tumeziangalia na kuweza kujua ubora wao na mapungufu yao. Na sisi pia kama wachezaji mara nyingi huwa tunaangalia mechi zao. Naamini kila mchezaji anajua uwezo wa mchezaji wa Yanga mmoja mmoja. Kwa hiyo haijalishi au mwalimu wao mbinu yote atakayoitumia, mimi naamini kwanza tumewasoma wachezaji binafsi na pia tunawajua pia. Kwa hiyo naamini kabisa kila mchezaji wangu, kila jeshi langu ambalo litapata nafasi kesho, ninajua ubora wa Yanga na mimi naamini tunaweza kuwahimili na tuweza kupunguza pressure yao.
Labda mashabiki wa Dodoma Jiji na viongozi ungependa kuambia nini kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza niwashukuru katika watu ambao wanatusapoti kwa ukaribu ni washabiki wetu wa Dodoma. Sehemu nyingi tunazokwenda wanakuwa karibu na sisi, lakini pia siwezi kuwasahau viongozi wetu wamekuwa karibu na sisi kwa matokeo yote tunayopata, na naamini mpaka leo hii tunapambana katika hali ya umoja. Kwa hiyo washabiki wetu na viongozi wetu wategemee furaha katika mechi hizi tatu, tuweze kufikia malengo ambayo wao wanahitaji ya kubaki ligi, na naamini sote tutakuwa katika furaha na tutaondoka na hii pressure tuliokuwa nayo.
Nikushukuru sana bwana.
Asante.
Yes. Asante sana.
Shukrani. Okay.